Miongoni mwa vitu ambavyo vimeelezwa kwa kina kabisa kupitia kitabu cha Sayansi ya Mapishi ni elimu ya mafuta, sayansi ya mafuta. Dr. Boaz Mkumbo kupitia kitabu hiki ameeleza elimu ya sayansi ya mafuta kwa kina kabisa kuanzia ukurasa wa 55 hadi wa 101. Kwa hiyo utajifunza kwa kina kuhusu mafuta. Lakini sifa mojawapo ya mafuta aliitaja namna unavyoweza kuchagua mafuta ni mafuta yanayostahimili moto kulingana na mazingira. Mafuta yanayostahimili joto kulingana na mazingira. Yaani yapo mafuta ya mgando asilia, lakini yapo mafuta ambayo ni kimiminika. Miongoni mwa mafuta haya ni haya unayoyaona mbele yangu hapa. Nina mafuta ya coconut oil au mafuta ya nazi pamoja na mafuta ya mzeituni au mafuta ya olive. Mafuta ya nazi au coconut oil ni mafuta ambayo kiuhalisia kwenye joto la kawaida yanakuwa ni mgando, lakini mafuta haya ya olive huwa ni mafuta yanayokuwa yakimiminika. Lakini haya yote ni mafuta mazuri. Mafuta haya yanatofautiana tu kwenye matumizi. Unapotaka kutumia mafuta yanayostahimili kwenye kukaanga vitu kwa muda mrefu, unapaswa kuchagua mafuta ya nazi. Ni mafuta ambayo yanastahimili moto, yanakufaa unapotaka kukaanga samaki, nyama, kila kitu. Unapotaka kuunguza kitu kwa muda mrefu, basi mafuta ambayo hayaharibiki haraka ni mafuta ya nazi. Hivyo nakushauri unapotaka kufanya hayo matumizi, chagua mafuta ya nazi. Lakini mafuta ya olive oil ni mafuta ambayo hayatakiwi kuunguzwa kwenye moto kwa muda mrefu. Kwa hiyo haya huwa tunawashauri wateja wetu kuyatumia kwenye vitu ambavyo vinahitaji joto kidogo, au hata kutumia wakati wa kunyunyiza. Unapotaka kutengeneza mboga za majani, unapotaka kutengeneza saladi, tunashauri utumie mafuta haya, lakini sio kukaangia samaki wala nyama. Hayatakiwi kuunguzwa kwenye moto kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukitaka kujua ni kwa nini tunakataza namna hiyo na nini outcome zake, basi kitabu cha Sayansi ya Mapishi kimeeleza kwa kina kabisa juu ya elimu ya mafuta. Kwa hiyo kama unahitaji mafuta ya nazi, haya mafuta yanapatikana Nsambo Shop kwenye idara yetu ya lishe. Duka letu lipo Mwananyamala mkabala na hospitali ya Mwananyamala. Lakini pia mafuta haya yote yanapatikana kwa mawakala wetu walioko mikoa yote hapa Tanzania bara na visiwani. Kwa unaweza ukatembelea ukurasa wetu wa Instagram Sayansi ya Mapishi. Kuna namba zetu zote za mawakala unapohitaji kupata mafuta ya mzeituni na mafuta ya nazi. Lakini pia ili kujipatia elimu ya ukubwa ya mafuta, unaweza ukatembelea ukurasa wetu wa Instagram Sayansi ya Mapishi au Nsambo Healthcare. Lakini usisite kufuatilia pia kupitia YouTube channel ya Dr. Boaz Mkumbo MD. Tumeeleza kwa kina kabisa elimu ya sayansi ya mafuta. Karibu Nsambo Shop uweze kujipatia mafuta yako sahihi kwa ajili ya matumizi.